Teba ng'a yaya, teba ng'a yaya, amang'ana asha, amang'ana Kasongo. Aya, George Natembeya.
Keroka oye! Watu wetu, taifa la Kenya liko kwa matatizo. Vile tunaongea saa hizi, hakuna kitu Kenya inafanya kazi. Gharama ya maisha iko juu, elimu imesambaratika, afya imesambaratika, ushuru imeharibu biashara. Hata hapa Keroka ushuru biashara imeharibika. Sisi kama viongozi wenu ambao mnaona hapa mbele, hii ndio serikali ambayo itaundwa 2027. Na hii serikali itaundwa wakati nyinyi wa Kisii na jamii zingine katika taifa la Kenya tunakuja pamoja kuondoa ile serikali ambayo iko. Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi tena mwaka wa 2027 kujipigia kura sisi wenyewe. Mambo ya kulialia tuwache, tupige kura tumuondoe Ruto, si ndio? Wangapi wanasema tunamuondoa Ruto? Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Kwa sasa mfanya biashara analia, mkulima analia, mfanyakazi wa serikali analia, polisi wanalia. Sisi tunataka tuunde serikali ambayo mwananchi akiona ofisa wa polisi anamuona rafiki, haoni adui. Vijana wetu wameuawa na serikali, si ndio? Wameuawa, hajauawa? Tumesema haya mambo ya kuua vijana wetu yanakwisha 2027. Wale ambao mko na wasiwasi labda kwamba mnaona hii timu itakuja kugawanyika, tumesema kwamba sisi hatutagawanyika. Tunaunda timu kama ile ya mpira, ile ya kandanda. Matiang'i labda anacheza namba 10, Riggy G anacheza namba 9, wengine wanacheza namba 3, mwingine ni captain, lakini ushindi tukipata ni ushindi wa timu zote, ndio? Tuko pamoja watu wetu. Hawa jamaa wakiwaletea pesa, maana wataleta pesa. Wako na pesa mingi, hamuoni pesa maana wameiba pesa. Ile maloni wanaleta yote, wanakula wanagawana. Wakati wanaleta pesa ya Kasongo, kula pesa. Unaelewana? Msiwache pesa itakuja kutusumbua, kula hiyo pesa. Lakini hata ukikula pesa, kumbuka mahali utaweka kura, si ndio? Leo hii tumekekwa kwenye sherehe ya kuidhinisha Matiang'i Fred kama msemaji wa jamii ya Wagusii. Mnakubaliana hiyo? Kuanzia leo Matiang'i akishikwa na homa akikohoa, Wakisii wote wanashikwa na homa. Tumeelewana? Na mimi naleta salamu kutoka kule magharibi, kule Western. Huko tuko gangari, tumefunga, imefungika, hakuna mtu anaweza kuingia huko. Sasa kura ya Omogusii, kura ya Western, kura ya Mlima, kura ya Western, kweli kweli Ruto atapitia wapi? Atapitia wapi? Na sisi tumesema kura yetu hata ya rais tunahesabia kule kwa constituency, mambo ya National Tallying Center, mambo ya ukora hatutaki. Tunahesabu kura ya MCA, kura ya MP, kura ya senator, women rep, governor na ya president, tunahesabia kwa constituency, tunamalizia hapo. Mambo ya ukora ya kwenda kwa Nairobi, sisi tumevaa nini? Na wakileta mchezo, sisi wengine pia ni makomando, moto fire. Haiwezekani, haiwezekani. Tuko pamoja watu wetu. Jambo la mwisho, wale ambao mnafikiria kwamba mnakuwa na wasiwasi kwamba haiwezekani kuondoa rais ambaye yuko kwa kiti, demokrasia ya Kenya inatupatia nafasi kila baada ya miaka 5 kupiga msasa wale viongozi ambao tulichagua. Tukiona kwamba hawajafanya kazi vizuri tunaondoa, si ndio? Yule ambaye ataenda kuweka mfano kwamba inawezekana kumuondoa rais ambaye kwa kiti atakuwa Rais William Samoei Ruto. Yeye anaenda wapi? Na sisi hatuchukii jamii ya Wakalenjin.
Maana Wakalenjin pia wanaumia vile kila mtu anaumia. Kama ushuru iko juu, hao pia wanaumia. Kama elimu ni mbaya, hao pia elimu ni mbaya. Sisi tunachukia mtu mmoja ambaye ameangusha taifa la Kenya. Jamii ya Wakisii, jambo langu la mwisho, uongozi wa taifa la Kenya kamwe tena haitakuwa ni mambo ya guesswork. Kuchukua mtu ambaye hajawahi kufanya kazi mahali popote alafu mnamweka kuja kuwa rais wa Kenya, hiyo ndio matatizo. Sasa na track record ama namna gani? Taifa la Kenya linastahili kuwa first world, sio kuhangaika na mataifa mengine ambayo yako chini. Kule kwetu Western tunasema mambo yote mabaya tunasema tawe, si ndio? Mimi nataka kuona Wakisii mpaka kule nyuma, mpaka State House wasikie kwamba Wakisii wamesema tawe. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, nione. Semeni tawe kwa ukabila, tawe umaskini, ukosefu wa usalama, ukosefu ya ajira, mapendeleo. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wacha nione kwa mikono kwamba Kasongo aende, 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 aende. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Basi tumkaribishe